Nimeamua kuhama kwa hiari yangu mwenyewe bila kusukumwa na mtu yoyote, japokuwa napata matisho katika eneo ambalo ninaishi, hasa kutoka kwa viongozi, kwa sababu wengi hawataki kuhama, na hawataki kuhama kwa sababu wanasema hatujui tunakokwenda na hatuwezi kulipwa kitu chochote, na nyie mnaojiandikisha mnajisumbua tu bure, maana hamwezi kulipwa kitu chochote. Kwa hiyo hata sasa kama mimi nimepewa hata matisho, mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji, ni makamu mwenyekiti baraza la wazee CCM wilaya ya Ngorongoro, lakini nikaamua kwa hayo yote niweze kuondoka kwa hiari ili tuweze kuinusuru Ngorongoro, wanyama waweze kuwepo, maana wameongezeka kwa kweli.
Kitu chochote kinapoanza, hata unapoanza kuchimba msingi wa nyumba, utakutana na miamba, utakutana na mawe. Kwa hiyo kitu kama hiki kipya, na unawaondoa watu katika mazingira waliozoea. Mazoea yana shida sana, na unaenda katika eneo ambalo ni jipya, lazima utaambiwa wewe hufai, unatutoroka, wewe ni nini, wewe hujui unakopelekwa. Kwa hiyo kutishwa kule kupo, na mara nyingine basi pamoja na vitisho hata kiasi fulani kuweza kuongea na wale ambao hawako tena tayari kuongea na wewe, kwa sababu labda watakachoongea inaweza ikawa ni kinyume na hayo ya serikali. Kwa hiyo wanaogopa utatoa siri zao. Kwa hiyo kitu kile kipo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.